Kapima viral load siku ya kwanza kaambiwa 90,000.
Wadudu.
90,000. Akanipigia, nikaambia akapime sehemu nyingine. Akaenda Muhimbili akapima, lakini sasa kule alikosea yeye, alimtaja Msigwa. Alipopima kule akaambiwa wako 800,000, na ushahidi akaniletea. Akaja hapa akakutana na chai, kaenda kupima wako 30,000. Mgonjwa huyu aamini kipi kwa siku tatu, kwa majibu tofauti baada ya wiki, na hajaugua ndani ya miaka miwili. CD4 zako ziko 530, hajala ARV
Haja na dawa. Miaka 2.
miaka miwili na nusu, 500.
Lakini CD4 nazo ziko chini.
WHO ni 350 kipindi wanapitisha miaka 10. Sasa hivi Tanzania ndo hao na kiwanda hichi walikuwa wanafanya siasa yao ikapitishwa, anapogundulika positive waanze ARV. CD4 iko 550, 30 iko chini, wakati kiwango cha CD4 kinaanza 400 kwenye 500, 600 mpaka 1500. Na asilimia wengi wa Tanzania, 90% wasiokuwa wagonjwa ni kuanzia CD4 400 mpaka 600. Na hajalala, hajaumwa homa, hajaumwa chochote. Huyu naye tunamfanyaje?
Lakini
Nyie semeni kitu kimoja tu, na tatizo moja sana. Kwanza mfanye research. Mnaishi kwa ushabiki, hamna evidence yoyote mnaweza mkaonesha. Sio wewe, hata maprofesa niliokutana nao. Hiyo ndio changamoto ambayo inawakabili. Kwa hiyo mnachowatesa ni hawa, maana wanahangaika wagonjwa. Amsikilize Msigwa au asikilize nyie. Mimi sioni cha maana ambacho unachoniambia, unachoniuliza.
yaani nataka kukupa jibu kwanza la huyo jibu la huyo nani huyo mgonjwa alisema pima huku na huku. Inawezekana sasa najua sisi watu yaani mambo ya serikali majibu yanavyoingizwa pale za viral load yanakuwa ni wengine wanajaza tu wanachakachua, wanakuwa hawajazi sahihi.
Sasa ukweli, mimi nazungumzia ukweli, sizungumzia kama hiyo nini, kwa sababu mimi nilishapeleka ushahidi tena hospitali moja kubwa hapa.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa usilijali
Kaja mtu mmoja rafiki yangu ana hela hela, kanifuata, Msigwa, twende twende. Shida kumkatalia, wala ananifadhili fadhili. Mimi nikamwambia bwana, unaibiwa. Hakukubali. Tukalipa 540,000 kitu kama hicho, na risiti ninayo mpaka leo. Akapima viral load. Na wakati Lukuvi ni waziri wa nchi, nilimpelekea ushahidi, wakanitumia kwa email, nikasoma, nikasema hata kama sikwenda shule hapa nimeibiwa. Nikamchukua tajiri yule na mimi na kijana mmoja, tukaenda tukamwomba tuonane na mkurugenzi. Nikamwambia bwana, mimi kwa ninavyoelewa hapa mteja wangu kaibiwa, hebu nithibitishie. Na kweli akakiri, akaomba Msigwa nisamehe, tumekosea. Sasa hili swala la huyu kumpa majibu haya, huyu kumpa majibu haya, inawezekana kwa sababu wagonjwa ni wengi. Swali langu, tunamthibitishaje huyu kuwa ana virus 30,000 au 10,000 au 1,000? Uhakika uko wapi kwa huyo?
Ndo kurudia kufanya sasa kwa uhakika. Yaani kama unampelekea kwa mfano mimi viral load nikichukuaga ya sister, nikienda naenda mwenyewe naisimamia. Umeona, kwa sababu zinakuwa ni nyingi, mtu anaweza kajaza tu ameshachoka.